Na moja kwa moja kwenye kituo hicho. Na tuzamie taarifa nyingineyo ambapo wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya afya wametakiwa kupaza sauti zao kuhusu changamoto zinazowasababisha kukosa nafasi za uongozi. Kulingana na ripoti ya kituo cha utafiti ya idadi ya watu na afya barani Afrika, imeidhinisha juhudi finyu za kusaidia juhudi za kufikia usawa wa kijinsia katika uongozi. Akizungumza jijini Nairobi kwenye kongamano la siku 2 lililowaleta pamoja wadau tofauti, wanasayansi na vilevile watafiti, Sylvia Muyingo amesema kati ya asilimia 70 ya wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya afya ni asilimia 25 pekee ndio walio katika uongozi na majukumu ya juu, wakiomba serikali kuyapa kipaumbele masuala ya kijinsia.
Women lack the role models or mentors that help them through this leadership journey. There's also the lack of resources that support women to advance through their career. But at an individual level, then women also would need to put themselves out there to show their interest and position if they're in such a place as to gain leadership positions.
In the five domains that we look at, the domain of workplace is doing really well because probably we have very active labor unions. But then if you look at reproductive rights, if you look at work-life balance, we are doing quite badly because we tend to think that these are obvious things or these are women things. They do not need to be legislated. And so I think already we are doing quite well, mostly because we have the two-thirds gender rule, but then we can still do better, especially on the gaps that have been highlighted in.
Na kundi moja kutoka eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado.